Cha Wiper Kalonzo Musyoka amekosoa hatua ya kumwondoa mamlakani Rigathi Gachagua akiwa amelazwa hospitalini. Akizungumza baada ya kumtembelea hospitalini Karen, Kalonzo amefichua kuwa Rigathi yungali anauguza maumivu makali ya kifua. Kwenye ziara hiyo, Kalonzo aliandamana na kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa na seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu. Wamalwa akipongeza hatua ya Gachagua kukabiliana na mashtaka dhidi yake moja kwa moja badala ya kusalimu amri. Hapo jana daktari wake Dan Gikonyo akidokeza kuwa Rigathi Gachagua atahitaji kati ya saa 48 na 72 kupata nafuu.
Senate last night was as historic as it was, had serious blows. And clearly, I think Kenyans should expect a protracted legal argument, because we didn't even discuss this with the Honorable Gachagua, but we are aware that his teams have already moved to court. It's expected.
Naam, kwingineko mtazamaji, na mbali na taarifa hizo, kikosi cha Cape Media kwa